Okay. Bwana, mambo vipi? Bwana, hii ni GONNA TV. Presenter wako hapa Shila the Sky, aka mzee wa vibe, aka Chekalamu. Siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa.
Lazarus the Godson.
Tuko na mtoto wa Mungu ndani ya gari.
That's right, that's right.
Okay, bwana, jambo ni moja tu. GONNA TV bado tunaenda kuwasaidia wafanyabiashara kwa namna moja ama nyingine. Sasa leo ni zamu ya wafanyabiashara wa Korogwe.
KRG stand up.
Of course, unajua wafanyabiashara wengi biashara zao wanafunga kwa muda mfupi kutokana na hawana marketing cycle ya kutosha.
That's right. Na kitu ambacho nataka nikuambie Shila, vijana wengi sasa hivi wameamkia kwenye biashara, lakini strategies, mipango ndio kitu hawana.
Ndio. Of course, of course.
So GONNA TV tutakuwa leo Korogwe kuwaelimisha namna gani ya kufanya biashara zao, lakini pia kuwapeleka town.
E bwana, hii ni bonge la semina itafanyika pale Korogwe kusaidia wafanyabiashara jinsi gani ya kufanya biashara zao kuuza kimataifa na kitaifa zaidi. Unajua wafanyabiashara wengi wanajua akishafungua duka lake au genge lake ashamaliza.
Ashamaliza, ajui masuala.
Kumbe bado.
Kuna mipango, kuna jinsi ya kuendesha biashara, kuna jinsi ya kufanya kila mmoja aijue.
Na unajua sasa hivi biashara nyingi zinakufa ndani ya mwaka mmoja, miaka 2.
Miaka miwili mingi sana bro. Miaka miwili mingi sana, mwaka mmoja tu biashara ishakufa.
Yaani unakuta frame ile ile moja ndani ya mwaka ishafanyika biashara hata sita saba.
Na hiyo yote ni sababu pia watu wanaenda na vibe za watu. Yaani mtu kamaona Amina anafanya, anafanya.
Of course, yeah, of course. Yani hana idea na ile biashara sababu mwenzake anauza nguo na pia anauza nguo.
Anauza nguo, kitu ambacho haitaki kuwa hivyo. Lakini pia namna ya kupata masoko, watu biashara yako watu wanaijuaje?
Of course, of course, of course.
That's why tuko na hiyo seminar ya GONNA TV Korogwe stand up, tutakuwa hapo leo kuwapeleka town wewe na biashara yako.
Bwana, Bwana, tutawapa semina lakini pia tutatangaza, mbali na semina tutawafanyia biashara, kuwatangazia biashara zao kwa kitaifa na kimataifa ili kuongeza nini?
Yes sir.
Mapato. Unajua biashara kama huuzi ni sawa na gari inakosa mafuta.
Mapato. That's right. Hamna kitu utakuwa unafanya.
Eh? Hauendi popote.
Utakuwa unafanya. Na nikwambie tu, nikwambie tu wafanyabiashara wa Korogwe wana bahati sana kwa sababu wamepata fursa kupitia the Super Brand Television GONNA TV.
Ndio. Kubwa sana. GONNA TV.
Kwa hiyo wajiandae, wakae live, wakae kaa watu.
Of course, yeah. Bwana, tupo kwenye usafiri hapa, tunakuja Korogwe, tunawapa semina.